Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Ninaomba wanawake wa Tanzania, kila mwanamke popote alipo ajue kwamba ana jukumu la kupiga kura, lakini pia ana jukumu la kulinda. Wanawake ndio tunabeba mimba miezi 9. Wanawake ndio tunaenda leba. Wanawake ndio wenye uchungu mkubwa wa maisha ya Tanzania. Sasa basi, wasitokee wanawake ambao watakuja kudanganywa na kanga na vitenge vya kuteleza ambavyo hata ukifunga kwenye kiuno havikai. Hawa ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi wanawake ndio tuna jukumu kubwa la kusomesha watoto wetu. Tukienda kwenye mashule yetu tunalipa fedha nyingi za madawati, tunalipa fedha nyingi za chakula mashuleni, tunalipa fedha nyingi za tuition, na huku nyuma ya mgongo CCM wanatuambia elimu ni bure. Ni kweli elimu ni bure? Sisi wanawake tukiamua kufanya mabadiliko ndani ya taifa hili, wanawake ndio tunaongoza kukiweka Chama cha Mapinduzi madarakani. Tukiamua kufanya mabadiliko, tunaweza kufanya mabadiliko makubwa. Mabadiliko haya hatutaweza kuyafanya kama hatujaamua kuongea lugha moja sisi wanawake. Wanawake tumetongozwa na Chama cha Mapinduzi na sisi tumekubali. Sasa hivi amesema mwenyekiti wa mkoa, watu wamegeuka kuwa machawa. Ninaona wanawake wakiwa wamevaa mavazi ya gharama na wanapita wakikwambia Samia tena mitano. Nikiangalia ninashangaa wanawake wa Tanzania. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo wa Samia. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi. Wanawake wa Tanzania mko wapi? Twendeni tukafanye mabadiliko. Tuseme inatosha. Watoto wetu wanauawa, watoto wetu wanatekwa, watoto wetu wanapotea. Wanawake wa Tanzania tuko wapi? Hatuwezi kuendelea kulia. Na tunayemlilia eti ndio amiri jeshi mkuu. Jamani, Samia amechoka na amechanganyikiwa, hawezi kufanya chochote. Wanawake wa Tanzania tuinuke, tuikomboe Tanzania. Aluta continua, mapambano yanaendelea.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere.